Hii ni CHUM TV Online. Furaha Kiganjani.
Panda mti ukae kivulini. Hii ni kauli mbiu ya jumuiya ya vijana wa Botanic Garden wakiwa katika shamra shamra za kuelekea katika siku ya upandaji wa miti katika eneo la Kilimani mjini Unguja ili kupunguza joto Zanzibar. Hii ni CHUM TV Online. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Jina langu ni Subira Salu.
Zaidi ya miti 5,000 ya asili ya Kizanzibari itapandwa. Wapi tutapanda? Tutapanda maeneo ya wazi, tutapanda maeneo ya maskuli, tutapanda maeneo ya mahospitali. Kwa mfano hapa tupo katika eneo la Botanic upande wa kaskazini ambalo linaonekana eneo kame. Kwa hiyo eneo hili tutaliingiza miti, na kwa vipimo vyetu ambao wataalamu hapo wanapima eneo hili tutategemea kupanda miti 118 mpaka 200. Kwa hiyo kesho siku asubuhi, Mheshimiwa Mstahiki Meya wa Jiji la Zanzibar atawaongoza wananchi wa eneo la Migombani na maeneo jirani kuja kupanda miti. Sio miti tu, kuja kupanda miti ya kiasili ya Kizanzibari, ambapo kwa kawaida watu wengi miti ya Kizanzibari wengi wamefanya nini sasa? Wameisahau au hawajui. Mfano utakuwa pilipili doria na design ya miti hiyo. Sasa kwa hiyo leo, kesho tutapanda miti hapa, wiki inayofuata tutakuwa eneo la Chumbuni, tutapanda skuli ya Chumbuni, tutapanda, kuna uwanja kule unaitwa uwanja VIP, na mpaka kufikia eneo lile la chanzo cha maji kule wapi? Kule Chumbuni, ambapo jina nimelisahau kidogo, lakini ni Chumbuni. Kuna eneo la makaburi pale ambao pembeni mwa uwanja kuna maeneo ya makaburi ya watoto. Kwa hiyo eneo lote lile tunategemea. Kwa hiyo miti yote hii 5,000 itapandwa maeneo haya. Kwa hiyo maskuli ambayo tumea propose mpaka sasa, skuli ya Lumumba, skuli ya msingi Salim Turki, skuli ya Dr. Shein, skuli ya Mpendae ambao skuli ya Tumekuja ambao Mwembeladu ya zamani, tutakwenda skuli ya Dr. Salmin Amur Chumbuni, na maeneo mengi ambayo kila tutapoona ambapo tuna hisi tunaweza tukapanda miti. Lakini sio hapa tu, hata eneo la pembeni ya barabara ambapo tunaliona pale tunaita Kilimani Botanic Garden, nalo pia ambalo pia tutategemea kupanda miti, na yote kwa sababu kupunguza hali ya joto katika jamii, kwa sababu sasa hivi tunaona miti ni michache kuliko watu.